Hapana, hapana. Tuachane na hiyo, twende ile yetu ya Mombasa, eh? Mato juu, vidole juu. Nikisema ikibamba sana, mwanaambia tandika mkeka tulale. Sawa. Ikibamba sana. Wajua Mombasa ukiona watu wankuwa wengi hivi, edha ni harusi ama mazishi. Na wajua mazishini watu wa Mombasa wanaongea mambo ya kweli, huwa hawezi ficha kabisa apata nini mazishini. Sikia, he, sisi tunkuja hapa mazishini. Si kwamba ati marehemu alikuwa famous sana. Si kwamba ati marehemu alikuwa twampenda sana. Ni hii pilau tunkuja. Na wanaweza mshukuru, wajua mtu akufa wewe uongelea na mambo mazuri. Wengine wanasimama, he, marehemu mimi namshukuru kwa jambo moja tu. Siwezi msahau na hilo jambo. Alimpiga mume wangu akamng'oa meno yote ya mbele. Mbona amshukuru? Maana sasa hivi nyumbani pakinunuliwa nyama mimi peke yangu ndo nala, mume hawezi kutafuna. Unajua mpango wa kando kule kwetu ukisema mtu fulani ametembea na huyu, inamaanisha umekuwa na uhusiano wa mapenzi na mtu fulani, unaona? Sasa mpango wa kando ukifanyika, kwa mfano mume amesikia bibi yake anafanya mpango wa kando, huku Nairobi rahisi mtu akielezewa lazima bibi atakataa. Mbwe, Grace, is it true nasikia wewe uko na uhusiano na John, my neighbor, the next door? Wajua bibi ukataa, na watu wa Nairobi wanza na guys, sijui inamaanisha ni guy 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 guy. Mimi John, mimi mume wangu nimekosa nini kwako? No, I can't do that. Very different na Mombasa. Madagaa sasa bibi yake Kipusa alisikia pia ana uhusiano na jirani hapo anaitwa Beka, akamfuata. Kipusa, nasikia wewe una uhusiano na huyu Bekari hapa mlango wa pili, jirani yangu tu. Hey, ulikuwa hujui kikulacho Kinguoni mwako eh? Lakini Kipusa unasahau wewe ni mke wa mtu, wewe ni bibi ya mtu. Hey, Waswahili wakuambia cha mtu chaliwa na mtu, chuma ndio liwa na kutu baba eh? Lakini Kipusa, haki ya Mungu venye unaongea wewe, mimi nitakupa talaka, nitakudivorce wewe, nitakudivorce. Ukisema hivyo ndio shituke, ukinidelete wewe wenzako wani download, sawa? Na unajua ni natural sana Nairobi. Usikie kwa mfano demu wako, yani sasa ni chali sasa, wajua mademu wanapenda kuwa peke yao katika relationship. Sasa Nairobi msichana akifuata mvulana mwambie, "Aki babe, I want you to tell me the truth. In this relationship, je, mimi niko peke yangu? Ni mimi tu, hakuna mtu mwingine?" Mvulana umwambia hata kama ni uongo anamdanganya. Aki serious darling, I have only one heart, one soul. I can love only once. It's only you. Yani anamdanganya kila kitu. Kipusa alijaribu hivyo ati kwa Madagaa, anayambia, kipenzi changu Madagaa, nyota mkalia hii ni sili silali wewe tu. Niambie ukweli, katika uhusiano mimi niko peke yangu. Jinga wewe. Wewe peke yako kwani wewe Mungu? Mungu ndio peke yake. Na unajua Mombasa watu wanapendana sana, si ndio? Ile kweli uongo, watu wanapendana Mombasa ama uongo? Kuna kupendana, strategy tu nanyi eh. Mimi nilijua juzi kwa babangu ampendi mamangu. Nakwambia natembea na babangu tu kwenye njia hivi, paka pita jindege juu. Mamangu ndo akaanza tayari kumwingilia babangu. Waona wanaume wa maana sasa kama wale wanaopita na mandege juu, si kama nyinyi tu wachafu wachafu mifuko itoboka hapa. Babangu akaona naingiliwa hapa. Kamwambia baba usikie hayo. Na akafikiria asema basi msiwaone vile wale, pia wale ana mabibi zao wasafi wasafi, si kama nyinyi wale chafu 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 tu wakunuka tu hapa hamna lolote thamani. Maji Moto the Sugar, asante sana Nairobi. All right.